Ambapo afisa mkuu wa kampuni ya mafuta ya Rubis Energy Jean-Christian Bergeron amefurushwa na serikali kwa madai ya kuficha mafuta. Kufurushwa kwa afisa huyo mkuu kunajiri wakati serikali ilikuwa imetoa onyo ya kuchukua hatua kali dhidi ya kampuni za mafuta zinazodaiwa kuficha mafuta, wakati ambapo taifa limeendelea kushuhudia uhaba wa bidhaa hiyo kwa muda wa wiki 3 sasa. Mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA hapo jana iliandikia barua Wizara ya Kawi ikitaka kampuni za kuuza mafuta kwa mataifa jirani kuchukuliwa hatua.
Of the main airlines, we are supplying them.
Jean-Christian Bergeron ambaye amehudumu akiwa afisa mkuu wa kampuni ya mafuta ya Rubis Energy tangu mwaka 2019 amefurushwa nchini katika kile kinaonekana kama hatua ya serikali ya kukabiliana na kampuni za mafuta zinazodaiwa kuficha mafuta na kuhujumu uchumi wa taifa. Hatua ya kufurushwa kwa Bergeron anayedaiwa kuhusika pakubwa katika kuficha mafuta ikijiri siku moja tu baada ya mamlaka ya kudhibiti kawi na petroli nchini EPRA kutaka serikali ichukulie hatua kampuni za mafuta zinazouza mafuta nje ya taifa, huku Wakenya wakiendelea kutaabika. Kulingana na EPRA, asilimia 65 ya mafuta iliyoletwa nchini inauzwa katika mataifa jirani. Taswira iliyoshuhudiwa jijini Nairobi, mamia ya madereva wakipanga foleni ndefu wakitafuta mafuta. Ni foleni hizi zinazosababisha misongamano ya magari kama tulivyoshuhudia katika barabara ya Profesa Wangari Maathai.
Mimi nimezunguka, unaweka dhao ya kuzunguka ukitafuta mafuta ingine. Hata unaamuka usiku saa 6 unaacha bibi na watoto unaenda kutafuta mafuta na haupati.
Nimeteseka sana, nimetoka Thika Road, nimehangaika, nimekuja kupata mafuta hapa tu. Shell iko hapa karibu na town.
Baadhi ya vituo vya mafuta vilivyokosa mafuta vikitumia fursa hiyo kukarabati vituo vyao wakisubiri hali ya kawaida kurejelea. Mjini Nyahururu, wakazi wamesitisha shughuli zao na kukita kambi katika kituo hiki cha mafuta wakisubiri.
Pikipiki zimesimama, watu wa Power wamesimama, hata matingatinga ile wanalima mashamba wengi wao wamelala hapa na hakuna mafuta wanauziwa.
Hapana, nitakuja.
Sasa tungetaka kujua kwa nini serikali, kwani kunaendaje?
Wacha nikwambie, shida ya mafuta ndio imenifanya hata nisichukue simu. Sasa hiyo mafuta yenye niko na haiwezi.
Katika mji wa Homa Bay, wafanyibiashara wa kubeba mchanga na mawe ya ujenzi wamelazimika kusitisha biashara kufuatia uhaba wa mafuta. Juhudi zetu kutafuta majibu kutoka kwa kampuni za kuuza mafuta kuhusiana na hali hii hazikufua dafu baada ya wao kutueleza kuwa walikuwa kwenye mikutano. Bei ya mafuta inatarajiwa kubadilishwa hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.